Pejo, mbona leo ni siku nzuri ya kuanza tena, lakini kama unanipita kama unijui vile, kuna shida?
Poche, umewezaje kunifahamu?
Ah, Pejo bwana, yaani mimi wewe nakujua zaidi unavyojijua, sijui manukato hayo, umeona, na hizo hatua zako zote ni sehemu ya hisia yangu. Unajua macho haya hayataona kila kitu, sema moyo unaweza kuona mbali kweli. Ah, kuna ngazi.
Kaa tu hapo. Mrasa, rafiki yangu mpendwa, usimwamini Nondo. Yeye siye kile unachokifikiria. Poche, samahani sana. Sikuweza kuwaza kama ni wewe ndo nimepishana naye. Kichwa changu kina mambo mengi sana kiasi kwamba hata sikujua kama napishana na wewe.
Ah, usijali, mambo ya kawaida tu.
Poche, najua unadhani kwamba mimi ni tofauti na wengine, lakini usichokijua ni kwamba moyo wangu bado una maumivu mengi sana yaliyojificha.
Labda nikwambie kitu kimoja hivi. Unajua maumivu ni sehemu ya maisha, umeona? Sema kitu kikubwa unapaswa uhakikishe isiwe mwisho wa hadithi. Umeona? Katika dunia hii hakuna mtu ambaye hapitii matatizo, Pejo. Umeona? Maisha sio mtelezo, yaani mambo ya kitonga yale kwa mambo ya zamani. Sasa hivi maisha ni kuchakalika. Ulikipata tatizo unatafuta njia ya kutuliza moyo. Unaona? Unatafuta kitu ambacho unajua kabisa, nikifanya kitu hiki kitanipa furaha. Umeona? Wewe mwanamke jasiri kweli. Sema vitu vidogo tu ndio viliki kukosti kukufanya unakuwa na mawazo. Mimi sipendi bwana.
Nashukuru sana Poche. Unachonipa furaha na kunifariji ni kwamba nakuona uoni, lakini una maneno ya busara. Auoni, lakini una tumaini jipya. Tofauti hata na mimi ambaye naona kila kitu.
Mimi naona wewe, umeona? Yaani swala la kusema mimi sioni, unajidanganya. Mimi likiona kila kitu, hakuna kitu ambacho mimi sijui. Nikupe siri moja hivi. Hivi unajua kuna jirani anafua hapa.
Usibishe. Uongo?
Ni kweli.
Sasa unafikiri nilijuaje? Sasa acha hiyo ya mama kufua hapo jirani. Mimi nina uwezo wa kuona mpaka kesho. Haya macho yanaona mbali kweli. Sasa wewe kama unataka kujua kesho vinatokea vitu gani, ndo nione mimi. Umeona eh?
Ndio.
Wewe. Wewe. Njoo, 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 njoo. Vipi tena asubuhi asubuhi kwenye nyumba za watu? Vipi tena asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu? Kama baba mwenye nyumba, una shida gani?
Lola, mke wangu, mimi ni mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Naomba uweze kunisamehe. Kila kitu kilichopita kimepita tu. Isitoshe,
Usinishike. Hivi wewe unahitaji nini kwenye maisha yangu wewe jitu wewe? Unahitaji nini wewe? Wewe mbona hutaki kunielewa? Nimeshakwambia sitaki jamani, nataka roho yangu nikupatie.
haina shida. Lakini naomba uweze kuelewa kwamba hata mbwa atazunguka na kuzunguka, atakwenda na kukwenda, lazima akumbuke kurudi nyumbani.
Hivi unajua mimi kwenye maisha yangu ninakuchukia sana. Unafahamu hilo? Na bado ulivyokuwa king'ang'anizi bado unaendelea kunifuatilia. Wewe unataka nisababishe mimi nionekane mbaya mbele ya Mungu. Nikufanya kitu kibaya ambacho utakufa umekisahau, nikaonekana mimi nimebeba dhambi zako zote za duniani. Sitaki unitie ubaya.
Yote ni kwa sababu Lolo nakupenda. Nakupenda. Niongee mara ngapi Lolo? Hebu ona ninavyokusumbua, ona ninavyoenda, ona ninavyorudi. Naomba uweze kunielewa kwamba nakupenda sana. Lolo, Mungu aliumba wanadamu akijua sisi tuna mapungufu. Mimi ni binadamu, sio malaika kwamba asikosee. Ndio maana Mungu aliweka msamaha 7 mara 70.
Hivi ngoja kwanza nikuulize swali. Unajua msamaha si lazima. Ni ombi. Na ukiomba kitu kuna mawili, kukubaliwa na kukataliwa. Vipi sasa tunang'ang'aniana kama vile gundi?
Lakini unakumbuka kiapo chako? Sawa.
Kwani hizo ndoa hazivunjiki? Wangapi wanaapa makanisani na kwenye misikiti na wanaachana? Kwani kiapo cha mimi na wewe ndoa kwanza?
Kumbuka
Au kiapo chetu cha mimi na wewe ni tofauti na kiapo cha watu wengine?
Lolo, nakupenda sana.
Wewe geti liloingilia naomba utumie kutokea.
Sawa, mimi hapa naondoka, lakini naomba uweze kutambua kwamba hakuna mwanaume yoyote ambaye atakupenda zaidi ya mimi hapa. Mimi nipo kwa ajili yako. Alafu tambua kwamba hata kiumbe ambacho Mungu atajalia kwetu sisi hapa ni aje kuniita mimi baba, na wewe pia aje kuita mama.
Kiumbe gani? Aya nje. Ha? Uchize. Hebu nipishe geti ulionipitia kule, naomba utokee kule haraka.
Hongera sana Pochi. Mungu amekubariki. Amekujalia uwezo wa kuwa na uwezo mkubwa sana. Sio vipofu wote ambao wanaweza kuona kama ambavyo unaona wewe. Kama msemo wako unavyosema, naona kiroho. Mungu amekubariki sana Pochi.
Hata wewe Mungu amekubariki mbona. Nashukuru. Sasa huku ulikuwa unaenda wapi huko?
Kiukweli hata sielewi naenda wapi. Ila tu niko napunguza mawazo kwa kutembea tembea.
Sasa hapa ndo napata picha. Hayo mambo mengi yalikawa kichwani huko.
Ndio amefanya mpaka umenipita bila kutoa salamu. Umeona?
Natembea labda akili itakaa sawa.
Usijali, alikipita hayo. Sema sasa wewe si hujui unapoenda eti. Mimi nataka nikupe kazi, nikupeleke mahala. Mguu wangu naelekea kwenda sokoni huko, soko kubwa, kwa ajili ya kwenda kuchukua nyanya kwenye tenga ili, umeona? Sasa mguu wako, mguu wangu mpaka sokoni. Umeona? Twende sokoni kule nikajeze nyanya kwenye tenga, uone mwanaume nikipiga kazi kweli kweli, umeona? Ndio utajua mwanaume mimi. Ili na wewe upate experience.
Experience ama nini?
Experience. Experience yani inamaanisha nini? Wewe twende sokoni nikakupe experience. Uone biashara na kazi zinafanyika vipi mjini hapa. Umeona? Ujue nyanya zinawekwa vipi na mambo yanakuaje. Experience. Si ndio wazungu walikisema hiyo?
Ndio. Sawa. Experience eh?
Experience.
Sawa, Poche. Mimi naomba nikubatize jina kuanzia leo.
Ah, jina gani tena?
Kuanzia leo nitakuita Pofu Janja.
We.
Poche.
Kwa hiyo yani kuanzia leo mimi nakuwa Pofu Janja eti? Ah, sema jina zuri hilo. Limenogea kweli.
Ehe, Pofu Janja Poche.
Wewe unaonekana mtaalamu wa kutunga majina. Sasa unaonaje ili Poche nilikataa ni? Ni unaitwa Pofu Janja.
Wewe ni mjanja sana Poche. Sana. Sana.
Sema hata wewe mjanja kweli.
Wewe umenizidi kwa sababu wewe hauoni, lakini unaweza kutambua vitu vingi.
Nashukuru. Sasa
wewe ni mjanja sana zaidi ya kiumbe chochote kile ambacho nimewahi kukutana nacho. Acha nikusindikize leo.
Basi tunaenda wote?
Haina shida.
Sasa sikiliza. Hilo dude hilo nitabeba mwenyewe maana uchelewi, acha upepe sijui nini.
Hapana, hapana. Nabeba.
Yaani Pejo bwana. Yaani swala la kubeba mzigo mdogo kama huu ndo unashangaa eti. Sasa hapo umekuta nimebeba tenga tupu. Mimi nabeba hilo linakuwa na mzigo.
Sasa hii nabeba mimi lakini.
Nabeba mzigo. Alafu sio tenga moja tu, mzigo mkubwa wote nabeba mimi. Pofu Janja, umeona? Wewe twende sokoni nikakupe experience.
Mimi nabeba, mimi nabeba. Mimi nabeba, sawa?
Ah, Pejo bwana.
Nakupenda sana.
Wewe.
Eh?
Rudi hapa.
Mimi?
Njoo kwanza hapa.
Nilijua tu ni lazima utakubali kwa maneno niliyoyatoa mazuri, matamu, yenye mvuto zaidi ya asali. Nilijua mke wangu lazima utanisamehe.
Bwana, niache bwana, hebu usinishike shike. Bwana, utaniangusha bwana, utaniangusha bwana. Utaniangusha,
Basi, basi, basi.
Utaniangusha.
Ah, basi nikakuangusha. Alafu kelele hizo ulizotoa nimezipenda. Hata majirani huko watajua kabisa dume limeingia hili.
Bana. Hebu niache kwanza, nishushe.
Nikushushe. Nakupenda sana.
Ndio usirudie. Sasa mimi kila siku nakaona nikira na usirudie.
Kweli. Ah, niangalie usoni. Unajua una kasauti fulani hivi. Mimi kiukweli nilikuwa nashindwa kulala, nilikuwa nashindwa kula. Huwezi amini, umeona hivyo konda?
Niachie sasa.
Kilo yako imeongezeka zaidi. Ulikuwa unakula nini? Eh? Hizo usikute mbaazi. Hizo mbaazi.
Sikiliza, usijichekeleshe chekeleshe hapa kama chizi kaona jalala jipya. Sasa ni hivi, humu ndani nakuruhusu uingie. Nimekusamehe, sijakusamehe sana, nimekusamehe kivi, yani kidogo tu.
Kidogo tu ndio nimekusamehe, sijakusamehe kivile. Sasa usijiachie ukafikiri kwamba hii nyumba ni ya kwako, ukafanya kama ulioyafanya kule. Safari sikuachi salama. Iwe panga, kisu, uchawi, nitakuua.
Pejo, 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 nakuita mara tatu. Achana na maisha yangu. Koma kunifuatilia. Ndio maana nakwambia kila siku.